Na Rais William Ruto amekemea vikali visa vya mauaji ya wanawake nchini Kenya. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Rais amesisitiza kuwa usalama wa wanawake inapaswa kuanza nyumbani, huku akipongeza juhudi za viongozi wa wanawake katika kupambana na vita vya dhulma ya kijinsia. Mwanahabari wetu Rukia Hussein na maelezo zaidi.
Alikemea vikali mauaji ya wanawake na kupongeza juhudi za viongozi wa wanawake katika kupambana na janga hilo la mauaji ya wanawake. Akiongea katika ikulu ya Nairobi, alisisitiza haja ya juhudi za pamoja kutoka kwa serikali, viongozi wa dini, wazazi, walimu na jamii kwa ujumla.
I commend the women leaders for their commitment and the practical proposals and solutions that they have put forward to end this scourge. This challenge requires the combined efforts of government, religious leaders, parents, teachers, civil society, and all citizens of goodwill.
Rais alisisitiza kuwa kulinda wanawake kunapaswa kuanza nyumbani na jamii, akisisitiza umuhimu wa serikali kuimarisha ahadi yake ya kumaliza aina zote za dhulma. Ruto alielekeza maafisa wa sheria waharakishe utekelezaji wa sheria kwa wahusika wa mauaji ya wanawake, kutoa wito wa kuboreshwa kwa vitengo vya kijinsia katika vituo vya polisi na vya hospitali ili kuhakikisha kuwa waathiriwa wanapata haki na huduma za matibabu kwa haraka.
As leaders, we are united in the resolve to ensure that justice is swift and efficient. I have instructed the criminal justice actors to execute their mandate without delay, holding perpetrators of femicide fully accountable. Gender desks in police stations must be enhanced, and we will introduce similar gender desks services in hospitals to ensure victims receive immediate attention and care.
Rais vilevile alisisitiza umuhimu wa kuwapa vijana ujuzi wa uelewa wa jinsia ya kukubaliana na hatari zinazokuwepo katika jamii, hasa katika mitandao ya kijamii. Aliwataka viongozi wa dini kuhamasisha haki za wanawake na kukuza majadiliano chanya kuhusu majukumu ya wanawake na uongozi wao.
At the same time, we must equip our young people with the skills and awareness to navigate the risks they face in society. Social media has become a dangerous avenue for exploitation, and I urge our young people to treat strangers on these platforms with utmost caution.
Huku serikali ikipania kuzindua kampeni za Safe Home Safe Space kwa muda wa siku 16 za maadhimisho ya kupinga dhulma za kijinsia kuanzia tarehe 25 Novemba mwaka wa 2024 kwa ahadi ya shilingi milioni 100. Kampeni hiyo inalenga kuongeza uelewa na kutoa nafasi salama kwa waathiriwa. Rais alitoa wito kwa Wakenya wote kuungana katika mapambano dhidi ya mauaji ya wanawake.
We approach the 16 days of activism against gender-based violence. The women leaders standing here have agreed to embark on a nationwide awareness campaign to confront this vice head-on. This campaign will have the full support of my administration, and we are committing Kenya shillings 100 million for the Safe Home, Safe Spaces campaign and for the next 16 days of activism.
Rukia Hussein, Runinga ya KU.